Nikifunga hotuba yangu na kumalizia hotuba yangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mtihani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tumepata habari na ninaamini ya kwamba nyinyi wote au wengi wenu habari mko nazo kwamba jana kuna tukio lilitokea katika mkoa wa Morogoro na kuna watu wengi wamepoteza maisha kwa kutokea ajali ya moto, roli la mafuta ambalo lilipinduka na watu wakawa wameelekea kuchukua mafuta hayo. Allah kwa kudra zake na fadhila zake akawakusanya wale ambao aliwataka waingie katika mtihani huo, na ikatokea ajali ya moto wakawa wamefariki. Huu ni mtihani. Kuna wale ambao wamepoteza ndugu zao, wamepoteza wazazi wao, wamepoteza jamaa zao wa karibu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape subra kwa mtihani huu mzito ambao utakuwa umewakuta wao. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, sisi katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, manhaji ya salafu salih, tunahusiwa kufata utaratibu uliowekwa na watawala wetu maadam haukhalifu amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtawala anapokuwa ameweka utaratibu, ima awe ni Muislam awe ni kafiri, maadam ameweka utaratibu ambao haukhalifu sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunatakiwa tutii utaratibu huo, na kukhalifu utaratibu huo ni kukhalifu sheria ya dini ya Kiislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo ndivyo alivyoamrisha. Kupatikana ajali halafu mtu ukaenda kuchukua mali ambazo zimeanguka katika ajali hiyo, ni jambo la kimakosa, ni jambo ambalo halifai, sheria ya dini haifai, na vile vile hata sheria ya nchi vile vile inakataza. Kwa hiyo tunatoa ukumbusho kwamba matukio kama haya yanapojitokeza katika jamii, sisi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuepusha na mitihani hiyo, tuchukue mazingatio kwamba zinapotokea ajali kama hizo na mfano wa hizo, watu wasiwe ni haraka kuelekea sehemu ambazo ni hatari kwa maisha yao, kwa sababu utahesabiwa wewe umeiangamiza nafsi yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiipeleke, msiiweke mikono yenu kwenye maangamio, kwa maana usiiangamize nafsi yako. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria hilo jambo na limetokea, na sote sisi ni waja wake, na sisi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kifo, lakini kila mmoja amempangia aina yake ya kufa, na wala hakuna mtu ambaye anayefahamu yeye atakufa katika mazingira gani. Cha muhimu ni tauba, kwa sababu almautu alfuj'a au alfujaiya, mauti ya ghafla, min alasaf, ni katika masikitiko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza hilo. Mauti ya ghafla ni hasara kwa mtu, kwa sababu hawezi kuhusia, anakuwa hajajiandaa na kufa, hajajiandaa kufanya tauba. Kwa hiyo vifo vya ghafla, bali katika baadhi ya riwaya kwamba vifo vya ghafla ni katika shiratu saa, katika alama za kiyama. Inatokea ajali, watu 200 wamefariki, watu 200, 300 wamefariki, watu 50 katika shiratu saa. Kwa hiyo tufanyeni tauba haraka na turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala.